Think say they wise.
Anaitwa Dungamawe, mwanangu wa utoto.
Someone.
Katika kitu nakumbuka alipitia changamoto. Mwanangu Dungamawe alikuwa kiboko.
Dungamawe.
Landlord, hata ni vizuri nimekupata kabla hujatoka bwana. Nimeenda kwa nyumba yako huko. Unajua mimi nilihama, nilichoka na maisha ya nyumba ya mabati.
Wewe unahama kwa nyumba yangu usiku.
Ndio nilihepa usiku sijakataa, lakini nimerudi kuna kitu nimesahau kwa nyumba yako bwana.
Oh, nyumba already nimefunga alafu na
Ndio maana yake nimekuja hapo nisaidie kifunguo.
Na si uleta hizo vitu zenye ulihama nazo kwanza urudishe sasa na mimi ndio nifungie na pesa yangu.
Si ni vitu yangu. Si nilikuwa pesa yangu. Ai,
Unajua pesa yangu na uko na pesa yangu.
Nyumba yako unajua ni Ah, umeongeza.
Miezi 9.
Ilikuwa miezi 5, ilikuwa miezi 5, acha hizo.
Miezi 5 kani ama niitishe tayari? Si mimi naandikanga, naona nadhani mimi nakaa kaa.
Sawa, Karis, nimehepa sijakataa, nimehepa usiku sijakataa, lakini kuna kitu nimesahau ndani kwa nyumba. Sasa nimekujia.
Sasa hiyo nimefungia.
Ah, bro, ungenipatia hiyo Arimis. Hiyo Arimis na naenda kuitumia, ungenisaidia tu bro. Hiyo ni hiyo peke yake na niende.
Sikiza nikueleze. Mimi ni mzee na naweza kukuhangaisha mbaya sana. Ha, ona. Nilikuambia namna gani juu ya huyu mtu? Nilikueleza huyu mtu ni mwizi. Huyu mtu ni mkora. Mkora, miezi 9 hajalipa. Sasa angalia.
He, mi mambo ya wanaume sitaingilia.
Yes.
He, mi siwezi ingilia.
Yes.
Utaingilia na yeye, nilikwambia huyu mtu asipewe hiyo nyumba. Dungamawe. Nitakuhangaisha.
Hata mwanamke wako ashakurua kitambo. Inamaanisha mimi niko right.
Wewe uko right gani?
Mtu akikosa kulipa nyumba, amelemewa na pesa na ukatae kumuelewa, unaepa. Na mimi niliepa usiku.
Oh, na mimi nimekutengenezea nyumba ulalange.
Kuwa na subira.
Dungamawe.
Nimekwambia uko na subira wakata.
Dunga mawe.
Kitu hauna wewe ni subira. Hauna subira.
Subira gani? Oh, nisubiri. Oh, wakati nilijenga hiyo nyumba nilikuwa na subira.
Lakini sasa ujue
Ni subira ilikuja mimi nikatengeneza nyumba kwa subira.
Sikupenda kwangu.
Ushawahi kuja siku moja ukanieleza venye kunaendelea ama unapitanga tu na unajificha usiku tena unakuja kuhamisha nyumba yangu unahama. Sasa hii unataka Arimis. Sijui nini.
Nilisahau. Niliepa usiku nikasahau hiyo. Hiyo ilianguka bahati mbaya ama nini, lakini nimerudia hiyo, nimerudia na nienda kabisa.
Oh, sasa endea hizo vitu. Leta hizo vitu kwa nini urudishe sasa tutoe pamoja zote na Arimis.
Ah, Arimis ya shilingi 30 na ndio ifanya ati niende vitu vyangu.
Dungamawe nitakuhangaisha na kuambia utajua hii ni Nairobi. Wewe nikuja umekuja wewe unadhani
Unanihangaisha aje? Hauwezi nisitoe Nairobi. Unanihangaisha aje?
Mimi
Pesa yako sikulipi na kunihangaisha kutaka unihangaishe. Mimi sitaki kujua hiyo.
Haya, vijana na ndovu kukuni.
Okay.
Wewe nitakuonyesha ile kitu vijana na ndovu kukuni ya utani.
Niliepa usiku utafanya nini? Nilishaepa.
Nenda ulete hiyo vitu ndio ukuje utoanishe pamoja na Arimis.
Wewe fanya utafanya bwana, mimi sikuogopi. Sawa? Sikuogopi kabisa. Huku ndio mimi kitale kunileta hapa Nairobi. Sawa? Sio
Una bodi hiyo maroli ya mchanga ukifika hapa ukuja mimi kunihangaisha nimejenga nyumba wewe ulalange ndani ya. Hiyo mabati niliiba.
Landlord, nisikize kwa mara ya mwisho. Fanya unafanya, take your action, na mimi sikuogopi.
Dungamawe, nimekuonya. Sikiza, nitakuweka mpaka kwa magazeti wewe. Wewe utakuwa hata kwa magazeti. Utajaribu kutafuta kitu chochote hutapata. Utaona nimekuweka hata ndani ya magazeti wewe.
Few moments later.
Alianza kuvuta bangi na miaka 7, ulivyofika wanane akaanza kukaba, sababu ya hali ngumu kakosa msaada.
Ah, kaka mambo vipi?
Poa sana.
Kaka, naitwa Okis Dungamawe.
Continue.
Ni mara yangu ya kwanza kuja kwa hii duka. Sijawahi kuja. This is my first time. My brother. Unaona kuna vitu safi hapo, kuna makeki.
Niko na keki poa sana.
Unauza kama hii unauza shilingi ngapi?
Shilingi 20.
Hii ni mbao.
Mbao.
Sasa kaka, nilikuwa nataka unipatie ngapi? Mbili. Peke yake hiyo ni 40, si ndio? Nitakulipa jioni. Nataka uniandike mahali. Ukitabia madeni. Kufika tu jioni kuna deal na nitagia mahali. Actually tuko kwa kazi. So ni lunch time. Nimoja kukula, alafu nirudi job, wanilipe jioni kupatie.
Brother, unajua leo nimekujua leo, sio? Lakini saa shida ni moja. Shida tu ni Ni moja, tu angalia hapa juu.
Shida ni moja.
70 years old man.
Nisaidie hapo. Tahadhari na Dungamawe. Yeye ni mwizi. Mr. Madeni.
Mwanangu Dungamawe.
Mtoto habari. Wewe kama unaishi huku, unajua Mama Wambui anaishi wapi? Mama Wambui. Nisaidie, nitakupatia sweet, nitakupatia sweet. Ah, wapi? Wapi? Ah, kaka.
Mwanangu Dungamawe, kimletea unyonge lazima luke nawe, wala ukabwe na tonge la sio Dungamawe.
Fanya kitu gani ili umfanye hapa gawe? Kashaoga matusi mpaka kaamua nawe. Na siku Dungamawe kiamka vizuri tena ukamkuta kwenye mudi.
Sister, mambo vipi? Unaishi huku?
Hebu soma pale. Soma hapo.
This man. Jesus! Jesus!
Ah, Dungamawe, kwani mnanijua? Watoto ndio wanulia switi. Mnanijua yani? Wa, habari zenyu.
Wewe ni mwizi wewe.
Mimi ni mwizi aje? Ai, mimi ni mwizi wapi? Kwani nani aliambia mimi ni mwizi?
Angalia pale.
Ah, we, mwende mlale. Ah, nani ameweka hivi vitu hapo? Mwende mlale.